Tunamwangalia Mukoko Tonombe, lakini wengine wanamuita Tonombe.
Ndio. Yeah, yes.
Kwa hiyo ni ameondoka, ni mchezaji ambaye alikuja, tulimuona na alifanya vitu, na ukiwa unafanya vitu basi rekodi zinakuwepo.
Ndio. Kabisa.
Takwimu zake nimeziandaa hapa.
Ndio.
Msimu uliopita Mukoko kwanza alisajiliwa tarehe 17 mwezi wa 8 2020, ndio alitambulishwa rasmi Young Africans, na amezaliwa 96, miaka 26 mpaka sasa.
Ndio.
Ni kiungo mkabaji, anatumia mguu wa kulia, ana urefu wa mita 1.79. Hizo ni data zake personal, lakini kwa msimu ulioisha 2021 katika ligi kuu bara amecheza michezo 19 ambayo ameanza. Sawa, katika michezo hiyo na FA michezo yote alicheza, goli 3 alifunga, assist 2. Kwa hiyo katika magoli 52 ambayo Yanga walifunga msimu uliopita, Mukoko Tonombe alikuwa na mchango wa magoli 5. Lakini kwa msimu huu hakuwa na nafasi nyingi sana. 21-22 ligi kuu amecheza dhidi ya Azam akitokea benchi. Ruvu Shooting alicheza full na alitokea benchi pia, alifunga goli moja kama tunakumbuka. Dhidi ya Namungo kacheza, Mbeya Kwanza na Ihefu mechi ya Azam Sports Federation Cup. Dhidi ya Prison alitokea benchi na dhidi ya Dodoma alianzia benchi. Hii ndio michezo ambayo mpaka sasa alishiriki Mukoko kabla ya kuondoka rasmi jana. Lakini Mapinduzi Cup hakushiriki kabisa. Msimu huu amefunga goli moja tu katika mashindano rasmi kwa maana ligi kuu, lakini pia mechi za kirafiki alicheza na JKU, Mlandege, KMKM pamoja na Mbuni FC. Na hii mechi ya Mbuni FC ndio ilikuwa mechi ya mwisho ambayo aliwaaga wananchi kwa goli 2 za penati, akitoa tuition ya jinsi gani ya kupiga penati baada ya timu kadhaa kukosa penati katika wiki ile.
Kabisa kabisa. Ndio.
Sawa. Lakini pia katika mechi ya CAF Champions League alicheza michezo miwili kama tunakumbuka, dhidi ya ni Rivers wale.
Yeah, Rivers United.
Yeah, Rivers United.
Ya, lakini hawakufunga goli lolote. Kwa hiyo alicheza lakini hawakufika pale ambapo wanataka. Katika tuzo au mafanikio binafsi, Mukoko mpaka anaondoka Tanzania alikuwa na medali ya Mapinduzi Cup, ndio medali ndio alisema aliyonyanyua makwapa, alinyanyua kwapa lake. Na alikuwa kapteni kipindi kile. Lakini pia alikuwa na tuzo ya mchezaji bora mwezi wa 10 msimu ulioisha. Pia alikuwa ni mchezaji bora wa Young Africans msimu ulioisha, lakini pia aliingia katika kikosi bora cha msimu wa 2021 katika ligi kuu Tanzania bara na akapewa tuzo.
Ligi Kuu Bara.
Kwa hiyo hayo ndo mafanikio binafsi ya Mukoko Tonombe. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuja, alikuta Young African iko sehemu fulani, akatumia nguvu zake na maarifa yake kuitoa hapo na kuipeleka sehemu nyingine, na sasa amewaachia watu wengine ule gurudumu kuipeleka juu zaidi. Mimi nilikuwa na mwadmire kwa sababu alikuwa hard worker, alikuwa ni kiongozi ndani ya
Ndio.